Andika yapende maisha yako. Sasa usiandike yapende maisha yako, sema nayapenda maisha yangu. Unajua Kiswahili, mtu mwingine daftari ni ya kwako, lakini utaandika yapende maisha yako. Nani sasa ayapende? Andika nayapenda maisha yangu. Naomba niongee kitu hiki. Tumeshamaliza kuandika nayapenda maisha yangu. Niongee kitu hiki, kiko kwenye kitabu. Kila kitu duniani unachokiona kinaongea. Kila unachokiona kinaongea. Pesa yako yenyewe inaongea. Wewe ukitaka kujua pesa inaongea na inajielewa, ufike wakati wa matoleo. Unaweza ukachukua wallet yako, umepanga nyekundu 10,000, 5,000, 2,000, 1,000. Ukifungua wallet hivi 10,000 na kukemea na kwamba nikome, usinibebe, na huichukui, huileti hapa, imekutisha. 5,000 nakwambia unanifahamu vizuri mimi, ina kabisa inaongea, angalia. Lakini 5,000 hiyo ukienda kwa kilo ya nyama au kwa kiatu au nguo au sukari, haina shida, hapa ni mahali pangu, nipeleke. Na pesa hiyo kama hujaidhibiti inaweza ikakuamrisha kwambia leo una milioni 2, una 800,000, hujawahi kukaa Arusha muda mrefu, ondoka nenda Arusha, kakae siku mbili kwenye hoteli fulani. Inakuamrisha. Usipoidhibiti inakuamrisha. Fedha ni mtumishi mzuri, lakini fedha ni bwana mbaya, inaongea na inaamrisha watu. Ukienda kwenye 2,000 nasema sijui, jitahidi. Ukienda kwenye 1,000 nasema we nipeleke tu, lakini unifiche. Unaficha, unaifinyanga kama tishu. Siongei vichekesho, na huo ndio ukweli. Na tukiangalia hata kwenye vyombo vyetu vya matoleo, 1,000 ndio tumemwona Mungu mdogo. Yaani tumeona Mungu kama hawezi. Na tatizo kubwa ni kwamba pesa yetu hatuisemei maneno kutoka nyumbani. Shika pesa yako nyumbani, itenge. Mimi sikujua kuna sadaka ngapi hapa, mimi ni mgeni. Unamwambia Mungu kuna sadaka tatu. Hii hapa ni sadaka kuu. Hii hapa ni sadaka kuu ya Injili. Hii hapa ni sadaka kuu ya nini? Hii, Mungu, sadaka hizi nataka ziseme mwanzo mpya wa biashara yangu kupanuka. Unaisemea, alafu naileta hapa. Inafanya kazi, lakini inakuamrisha huifanyii vile, inakupa shida baadaye. 1,000 inakwambia unifiche, inaona aibu kwa sababu unapeleka kwa Mungu mkuu sana. Nikiwa masomoni kwenye nchi za G20, nimewahi kushuhudia mtu mmoja akitoa magari 32 kwa wachungaji. Nikamshuhudia akitoa magari 5 kwa mama wajane. Kwa macho haya, sio kwamba naona kwa TV, naona live namna hii. Anasema naweza kajenga nyumba 10 lakini nitalala chumba hiki kimoja. Naweza nikawa na gari 5 lakini nitaendesha gari hii moja na kwa wakati. Mungu anatoa hivi vitu na huyo mtu amepanda, yuko mbali. Tumeazimu. Sasa vitu vyote vinazungumza. Mfano, unapoichukua mbegu ya mahindi inaongea na wewe. Unaenda kupanda, inaongea na wewe. Ukichukua mbegu ya chungwa ukaiweka mkononi, ukaiuliza, itakwambia mimi mbegu ya chungwa ukinipa udongo mzuri, mimi nina mizizi, mimi nina mche umepanda, nina matawi, alafu nina maua, alafu nina machungwa, alafu nina juice, alafu nina mbegu ndani yake. Mbegu hii inakwambia, inaongea. Ndio maana nimesema kitu chenye nguvu duniani ni maneno. Neno la Mungu na maneno yetu yana nguvu sana. Sasa kwa nini nimesema andika nayapenda maisha yangu? Maisha yana kanuni zake, yana namna zake. Kama mbegu kipanda, haitaanza mizizi kutoka nje. Mizizi inakwenda chini, mche unapanda juu. Maisha haya yana kanuni zake.
Na kuna wakati mwingine watu tumelaumu wazazi, tumelaumu serikali, tumelaumu mazingira, lakini mazingira yale ni sisi tumeyatengeneza tukayapa sura fulani. Naomba tufungue pamoja Zaburi 109. Fungua na mimi Zaburi 109 na mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: naye alipenda kulaani nako kukampata, hakupendezwa na kubariki kukawa mbali naye. Alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, ikamwingilia moyoni kama maji na kama mafuta mifupani mwake. Naye alipenda kujilaani, hakupenda kujibariki. Tumesema maneno yana nguvu, na ni kweli maneno yana nguvu, na ndiyo yanayoongoza ulimwengu. Wamekuja watoto wa university hapa, wamekuja shule, wanasoma maneno. Uongo kweli? Si lecture anakuja pale anakufundisha kwamba mahesabu yanakwenda hivi, uongozi uko hivi, miiko ya uongozi ni hii, na maneno alafu yanaingia, alafu naenda kui-apply, yanafanya kazi. Ulimwengu unaongozwa na maneno. Niwakumbushe nyuma kidogo watu mtakao kumbuka. Mnakumbuka wakati wa uhai wa Magufuli alikuwa anaapisha manaibu waziri walikuwa kama watatu nafikiri. Mmoja kuingia amechukua kile kitabu cha kiapo alishindwa kusoma na kuapa, na ni msomi. Mnakumbuka? Adui shetani aliingiza mzaha kwenye akili yake, akawa anajichekesha chekesha tu pale mbele. Mara ya kwanza mimi na hapa akashindwa, mimi na hapa akashindwa. Magufuli akasema toka. Maneno yalimponza. Sasa hapa tumesoma maandiko yanasema hivi, naye alipenda kulaani, hakupendezwa kujibariki, baraka zikawa mbali naye. Bwana Yesu kwenye kitabu cha Luka anasema hivi, neno apandaye mbegu ni mwana wa Adamu, na mbegu ni neno la Mungu ambalo likiingia ndani ya mtu likiingia linazaa. Kuna watu hatujui na hatuelewi, au tumekuwa wazembe hata hatujui. Hata asubuhi tukiamka tunatakiwa ulimwengu wetu wa siku hii tuuambie nini, hatuelewi. Na si kwamba hatujui, ni wazembe. Ukienda Zaburi 118 mstari wa 24 unasema hivi. Zaburi 118 mstari wa 24 unasema hivi, siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana. Alafu mstari unaofuata bi yake, nami nitaishangilia siku hii na kuifurahia. Unaona hayo maneno? Sasa kunakuwa na shida kwa sababu ya kutokujua kanuni ya kuyapenda maisha, namna ya kuyapenda maisha na kuyasemea maisha, vitu gani vije. Tunaamka asubuhi alafu mnasema yani kumekucha na makucha yake. Na kweli yatakuwepo makucha na yatakukwangua kabisa, mambo hayatakwenda. Kwa sababu unapotamka neno umetoa utambulisho kwenye ulimwengu wa roho na address yako, lile neno ulilotamka likufuate. Biblia inasema hivi, tunafahamu kwa neno la Mungu mbingu na nchi zilifanyika, na kwa neno la Mungu mbingu na nchi zipo zimesimama. Kwa neno la Mungu, anasema neno la Mungu lasimama imara hata mbinguni. Yaliyotamkwa yapo.
Na kwa lugha nyingine naomba nikwambie, hebu twende, sikupi point kwa point, nataka upate muda ununue kitabu ili uende kwa wakati usome na ujifunze taratibu. Twende kitabu cha Yohana sura ya 6. Topic ni hiyo, kuyapenda maisha. Nayapenda maisha yangu. Mstari wa 63, Yohana 6. Anasema hivi, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno ni roho tena ni uzima. Maana yake maneno ni kiumbe kinachoishi. Ukitamka neno umelipa address likufuate na litakufuata. Maneno yetu ni bidhaa ambayo inagombaniwa na falme mbili. Ulimwengu wa giza unataka maneno yako, ulimwengu wa nuru unataka maneno yako. Mungu mfalme mkuu anataka maneno yako, shetani mfalme wa giza anataka maneno yako. Ndio maana Biblia hata imeonya. Kuna msemo unasema think before you speak. Ule msemo umetoka kwenye Biblia. Kuna watu huwa tunajiponza kwa kutojua matumizi halisi ya vinywa vyetu. Unajua kuna mtu mwingine hapa hapa tulipo hapa, hata kujisemea mwenyewe mimi ni mzuri hawezi. Kama mimi nilivyo hivi na uzuri wangu, uniambie mbaya, una matatizo. Yaani mimi ni mzuri na nimeumbwa kwa mfano kwa sura ya Mungu. Angalia nilivyo na ndevu zangu nyeupe. Yaani ni mzuri na ni kweli ni mzuri na huniambii chochote, mimi ni mzuri. Mtu mwingine hawezi hata kuamka asubuhi aseme Mungu asante, umeniumba mzuri mwanamke, umenipa na maziwa, umenipa na mume, mtoto akizaliwa umeweka chakula hapa, Mungu ninakubariki na kufurahi Mungu. Watu hawawezi. Yaani mtu ameamka amenuna, ameamka amenuna. Unaifanya siku yote iwe mbaya kwa sababu hujui kanuni ya kuyapenda maisha yako. Tuko pamoja? Nimesoma Zaburi 118:24. Siku hii ya leo, mwaka huu 2025 ni Bwana ameufanya. Umebeba nini? Umebeba shangwe na furaha. Wewe umebeba nini mwaka wako? Kila ukiuliza swali sijui itakuwaje. Ndugu yangu, mwaka wenyewe usiuelewi na hautaeleweka. Mwambie mwaka huu ninajua kwa mujibu wa Zaburi 18, 118:24 ni mwaka umebeba shangwe na furaha. Mwaka huu kwa mujibu wa Torati 11:12 inasema hivi, macho ya Bwana Mungu wangu yako juu ya mwaka huu toka mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Ninaamini kuna mema. Haujabeba balaa wala mikosi wala laana kwangu, haujabeba. Ukitamka hayo maneno umetoa idhini kwenye ulimwengu wa roho na address yako wameipata na mema yatakufuata. Lakini usipojua kanuni hiyo umechemka. Mwalimu wangu wa somo la uzazi na malezi alikuwa ni Myahudi. Alisema wao Wayahudi mpaka leo mtoto hajaenda shule asubuhi, hajaamka, akitoka tu wanambandikia mikono na kumwambia Mungu wa baba yetu Ibrahim, Isaka na Israeli akupe kumiliki malango ya adui zako, akupe kuwa juu, akupe kuwa taa, akupe kuwa chumvi, nenda na ufanikiwe. Wewe mtoto wako amechelewa, amka, nenda shule, huna akili, muone kichwa kama babu yako. Ndio maneno ya watu wengi yako hivyo. Na babu yake unayemsemea hata hakujua kupiga mswaki, na haikuwa kosa lake, ilikuwa ni wakati wake. Hakuwa na kiatu, miguu ilikuwa imepasuka, unaweza kuweka mpaka hela. Unamwambia mtoto wako achukue maisha ya babu yake. Unajua ni kama vile nafanya comedy, but I'm very serious, I'm telling you. Hii ni shida kwa wengi. Yaani kusema baraka inakuwa ni mzigo. Nimewaambia hapa, mtu kujisema, hebu sema mimi ni mzuri, mimi ni mrembo, mimi ni mbarikiwa. Wengine wanashindwa kusema, na wengine hapa wanashindwa kusema. Hapa anaona hivi inawezekana kweli mimi ni mbarikiwa, mimi ni mzuri. Yani hajiamini. Hiyo ndio shida. Hebu sema mimi ni mzuri. I'm so beautiful, very handsome, very attractive.
Watu mmekaa mnashangaa tu. Na huo ndio ukweli. Watoto wako waambie, ninyi ni wabarikiwa, ninyi ni thawabu itokayo juu, ninyi ni uwekezaji mkuu wa Mungu, ninyi ni baraka, ninyi ni fahari na ni majibu kwa taifa la kanisa. Unawaambia watoto, anaondoka anajielewa. Familia za Kimarekani, ngoja nikwambie kwa nini wana kiburi sana. Wengi wamekariri na kurithi mambo ya Kiyahudi. Marekani, mtoto akianza kuwa mkubwa kama umri huo, wanaanza kumvika akili mpya. Wanamwambia, naomba ujielewe. Unaona ramani ya dunia? Unaona mataifa mengine? Mataifa yote ni inferior, ni duni, lakini Marekani ndio taifa baba, taifa lenye watu wenye akili, taifa lenye pesa yenye nguvu, taifa lenye watu wenye kuweza kuongoza na kushinda, taifa lenye jeshi lenye nguvu, taifa lenye wagunduzi, taifa la watu wenye akili. Anamwambia mtoto, anasema ujielewe hivyo. Mtoto wako wewe unamwambia nini? Mtoto wako huu unamwambia, unampenda mtoto wako? Unayapenda maisha yako? Kuna watu wengine tunaongea haya hata haelewi, lakini kiukweli maisha haya lazima uyapende. Baba amesema wengine wanapenda magari, mwingine likiguswa gari hapo anaweza kaugua, lakini mtu amtukane amwambie hutafika popote, haoni kama lile neno ni mbegu imepandwa, haelewi. Badala ya kukanusha anamwangalia tu. Mtu anakuambia wewe hufiki popote na hutafika kweli. Lile neno lina address ya kwako, limetamkiwa kwako, ulimwengu wa roho umelipokea na unalifanyia kazi. Ngoja nikupe mfano hai, nimeandika kwenye hiki kitabu. Nimeandika kwenye kitabu hiki. Nilikuwa nimeenda kufanya kazi kampuni moja ya Biharamulo, ilikuwa inaitwa Caspian. Nimefaulu interview yangu, nimeingia kazini. Nilikuwa na operate mitambo fulani watu waliofanya kwenye migodi wafahamu, inaitwa dump truck, mtambo mkubwa kama hii eneo la nyumba hiyo hapo. Siku moja nikakwama kwenye tope mara hizi tatu. Akaja fundi akazunguka ile gari yangu, alafu akasema, bro, kazi imekukataa. Aliposema niliona kama mtu amechukua mkuki na kunichoma, liliniumiza. Alafu sikujua kwamba nataka kulikanusha lile jambo, sikujua. Nikwambie, haikupita wiki mbili niachishwa kazi. Yaani aliponiambia nikaanza kujiona ni kweli kama hii kazi hainifai. Yaani nikaanza kujihukumu kwamba siwezi. Nilikuja kushangaa nimeachishwa kazi. Nimekuja kujua baadaye kumbe yule mtu alitumwa ulimwengu wa giza kuniondoa kwa maneno. Na baada ya pale kama siku 4-5 ni akaja mkuu wa mradi. Nimekaa mahali sifanyi chochote na sijakosa chochote, nimekaa nasubiri kuingia kwenye jukumu langu. Akanambia, I don't know what are you doing here. Kauli naye ikanipa shida, sikujua namna ya kuikanusha, ili nigharimu. Watu wengi leo kuna maneno mliambiwa na watu, wewe hujabadilisha, hujageuza, na matokeo yanakuwa hayo. Huyapendi maisha yako. Mtu anakuambia wewe ni mtu wa ovyo, mwambie mimi ni mtu wa thamani, mimi ni sura ya Mungu, mimi ni mbarikiwa. Sio wa namna hiyo. Tayari ulimwengu wa roho umeshabadilika, yaani zimeshabadilishana zile taarifa tayari. Lakini wewe jirani yako tu anakuambia mtoto wako mkanye, mjinga sana mtoto. Mwambie mwanangu sio mjinga, mwanangu ana akili, mwanangu ana akili bora. Maneno hayo huwa tunaona ya kawaida tu. Akija nyumbani mtoto mkae naye, mueleze taratibu. Lakini maneno ya jirani yanaweza katumwa kwa mtu, yanatumwa na ulimwengu wa giza kwako kuja kuharibu vitu. Ninaomba YAPENDE maisha yako, yathamini maisha yako. Kuna vitu vingine nyumbani mtu mwingine umeviweka vizuri, glasi zile, sahani zile, unazithamini kuliko hata maisha yako, nguo zako, maisha yako yote uthamini. Kuna wakati mwingine mtu unaona bora mguu wako ukanyage tope, lakini sio kiatu. Yaani hupendi hata afya yako. Kanyaga tope na kiatu, utasafisha kiatu, lakini mguu wako kama kuna misumari, kama kuna chupa, si unaumiza mguu. Hupendi maisha yako, hupendi hata mwili wako. Ndio maana wakati mwingine tunatakiwa kula chakula kwa sababu kina kazi fulani mwilini, usile tu kwa sababu ya utamu.
Chips mayai. Kuku mwenyewe ametaga hana jogoo. Haya siive sana yawe tepe tepe. Unakula nini? Kuku anatagaje bila jogoo? Samahani, najua wengine ni kazi zenu, lakini fanya tu kazi. Sina ugomvi na hiyo. Ila afya yako ni mtaji wako. Tuko pamoja? Mnanichukia? Kitu kingine ambacho watu tumekikosea sana kuto kuyapenda maisha yetu. Hivi vyote ninavyokuambia, sitasema vyote, viko kwenye kitabu, sitavisema vyote. Ni andika kukosa kaba ya ulimi. Kuna walimu wa Kiswahili hapa na wasomi wako hapa wa University of Dodoma. You have to have the knowledge of that word. Kaba ya ulimi maana yake nini? Jamani, mimi nimefundishwa hii, nakumbuka primary miaka hiyo 40 imeshapita. Mpaka leo nakumbuka kaba ya ulimi. Kaba ya ulimi maana yake nini? Naam? Msiniogope jamani. Mimi ni mwalimu wa theolojia. Nimekuwa nikifundisha Bible school sometimes somewhere. Kaba, mnajua maana yake kaba? Kaba maana yake weka zip au weka break au kizuizi. Usiwe mtu wa kusema sema ovyo. Sio kila kitu cha kusema. Hujasoma Biblia inasema katika Mathayo 12:37, kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Hujasoma hayo maandiko? Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho kimeponza watu wengi mpaka hatima za watu zimebadilika kwa sababu ya maneno. Kuuzuia ulimi, yaani uwe na kiasi katika kusema mambo. Fungua na mimi Samueli ya kwanza sura ya 10. Samueli ya kwanza sura ya 10 na somo la mstari wa 14 hadi wa 16. Samueli ya kwanza 10, 14 hadi 16 pale. Basi babaye mdogo akamuuliza Sauli na mtumishi wake, je, mlikwenda wapi? Naye akajibu, tulikwenda ili kuwatafuta hao punda, na tulipoona ya kwamba hawakuonekana tulimwendea Samueli. Samueli alikuwa ni mwonaji au nabii. Babaye mdogo Sauli akasema, tafadhali uniambie, huyo Samueli aliwaambiaje? Lakini Sauli akamjibu babaye mdogo kwamba, yani anamwambia huyu Samueli alituambia wazi wazi ya kuwa hao punda wamekwisha onekana, lakini habari ya ufalme ambayo Samueli alimwambia hakuitaja. Sema, Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu tumeponzwa na kauli zetu na uharaka wetu. Tumeponzwa na haraka za kusema. Habari hii ukisoma sura ya 10 hii Samueli ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, unapata taarifa ya kwamba Sauli tayari ameshawekwa mafuta na nabii Samueli kuwa rais wa kwanza wa Israeli. Leo tunaita rais, zamani alikuwa anaitwa wafalme, mfalme wa kwanza wa Israeli. Yawezekana habari zilikuwa zimepita pita mahali, babake mdogo akawa amesikia habari akataka kupata uhakika, lakini alipomkuta Sauli na kumuuliza, Sauli hakutaja kwamba haleluya, nimetiwa mafuta, mimi ndio mfalme wenu kwanza, baba mdogo, mimi ndio mfalme wako. Hakutaja, alificha habari hiyo. Kwa nini? Baba yake mdogo hakuwa mtu sahihi wa kupata habari hizo, kwa sababu huenda hata babake Sauli mzee Kish alikuwa hajaambiwa kwamba mwanao ndiye ametiwa mafuta kuwa kiongozi wa kwanza wa taifa hili. Akataka aache habari hizo kwanza mpaka zifike kwa mzee Kish. Mzee Kish ambariki kwanza.
Sasa kwa nini nimesema uwe na kaba ya ulimi? Nitatoa mifano kama mitatu mingapi, alafu tunaenda kuomba. Ngoja nikupe mfano hai. Kuna binti mmoja aliitwa ofisini kwa mkurugenzi kwa kikao maalum, na ofisi ilikuwa imeamua, yeye alikuwa meneja masoko, kwamba aende akatafiti soko fulani nchi za Ulaya. Wakakaa kwa muda mrefu, wakatoka baadaye na bosi kwenda mjini. Kwenda mjini, kumbe alikwenda kumkatia tiketi na kutoa pesa benki na kuzibadilisha kwenda kwenye dola ili aweze kusafiri. Meneja masoko alikuwa na mhasibu wake, rafiki yake, wanatumia gari moja. Alipoona mwenzake ameenda na bosi na watu kadhaa, akawa na shauku kuja kujua nini kinachoendelea. Wameenda walikokwenda, wakarudi jioni karibu na muda wa kuondoka. Binti akaingia ofisini, kafunga funga, wanaagana pale ofisini na nini, wakapanda gari na rafiki yake ambaye wanakaa mtaa mmoja na anatumia gari moja. Huyu rafiki yake akasema, rafiki yangu, naomba nikutoe out, twende tukapate kidogo cappuccino. Cappuccino ni kahawa moja nzuri sana South Africa, nilikuwa nakunywa sana. Sasa wameenda kule, akasema, rafiki yangu, leo mbona umekaa sana mjini na bosi, kumekuwa nini ndugu yangu, ili tuendelee kumwomba Mungu? Na ni mshirika mwenzake, wanasali kanisa hili. Akasema yule mwenzake kwa furaha, kwa kuamini huyu ni rafiki yangu, tunaomba pamoja. Akapasua password ikatoka, mwenzangu, kuna muujiza umefanyika hapa, kuna muujiza umefanyika. Nini? Nimepata safari ya kwenda kutafuta soko la bidhaa fulani nje. Hivi unavyoniona nimekatiwa tiketi na pesa ya kwenda huko, na tayari wananifanyia booking ya hoteli. Ah, haleluya! Kumbe huyu mwenzake anaona wivu, yaani huyu aende Ulaya, mimi niko hapa hapa. Usiku binti akakaa anatega na kutegua namna gani nivuruge hii safari ya huyu. Akapata wazo. Asubuhi akamwambia jirani yake, akampigia simu mwenzake kwamba samahani, nimepata dharura kidogo, nitachelewa kidogo, naondoka na gari, ili wasipande wote, ili awai ofisini. Akapanga kwamba hii safari hata kwenda. Akafika ofisini kwa bosi asubuhi, akasema, nimemsikia meneja masoko akisema alikuwa anatafuta sana fursa kwenda Ulaya na kwamba umemtuma kwenda Ulaya. Amesema akienda hatarudi tena, na ile pesa uliyompa ni ya kuanzia maisha Ulaya. Akatoka ofisini, bosi akamwamini. Anarudi, anafika meneja masoko, mara mkurugenzi anamuita, anamwambia tafadhali lete pesa na hiyo tiketi, safari haiko. Binti anashangaa, imekuwaje? Hakuwa na kaba ya ulimi. Tunao marafiki, lakini marafiki wengine kuna viwango vya kumpa taarifa. Taarifa zingine ukimpa zinamuumiza, zitamfanya akubadilikia, sio rafiki yako. Kuna kikomo cha urafiki. Sio kila habari ni taarifa nzuri, ni habari njema ya mjini ya kumwambia kila mtu. Ilikuja kujulikana kanisani baada ya mchungaji kupata neno la ufunuo kwamba kuna mtu ana shida, moyo na muuma, kuna jambo limevurugika mahali pa upenyo wa ajabu, na aliyekuvuruga ni rafiki yako. Ndio yakafichuka haya. Kuna watu wengine tunapenda kusema kila kitu. Umeitwa tu na mchungaji ofisini, binti, kwamba kuna kijana moyo wake unaenda kasi, anataka kukuoa. Wewe ukitoka tu huko tayari ni habari ya mjini, eti nimesikia yule kijana anasema moyo wake unataka kutoka na nipenda. Alafu unayemwambia hajawahi kuitwa na mchungaji hata siku moja. Mkabidhi fisi bucha, utavuna mifupa.
Anayekuambia yote nimeandika. Mambo mengine ni ya kwako, ni ya kuyameza. Sio kila kitu cha kusema. Yapende maisha yako, penda maendeleo yako, penda kesho yako iwe bora. Tunakwenda pamoja? Mnanisikia vizuri? Ilikuja kugundulika hivyo, binti akasema, samahani mchungaji, ilikuwa ninasikia wivu tu na nini, lakini kazi umeshamharibia mwenzako. Na huyu binti aliyekwenda kwa mchungaji ni habari ya kweli kabisa. Ni habari ya kweli kabisa. Ameenda kwa mchungaji, ameitwa, akaambiwa alichoambiwa, akaja kumwambia rafiki yake Jeni. Jeni hajawahi kuambiwa na anapendwa na mtu, akasema na mimi ni fursa yangu hapa hapa. Akamwendea kijana, akamwambia nasikia unamchumbia fulani. Eti ni kweli, sijui nikwambie. Na sijui nikwambie, na ukisikia sijui nikwambie ujue kuna jambo. Ni sawa na ile shetani anamuuliza Eva, eti ndivyo Mungu alivyosema hivi. Ukisikia eti ujue kuna kitu. Akasema kuna nini? Anasema yule ni rafiki yangu. Na siku nataka kumchumbia, sema yeye ni kweli nataka kumchumbia. Akasema sijui nikwambie, lakini kwa sababu nimempenda basi. Akasema hapana, wewe niambie tu. Kwani kuna nini? Akasema yule ni rafiki yangu. Unakumbuka wiki mbili alikuwa haonekani kanisani? Akasema lakini nimeambiwa alikuwa safari. Akasema hamna, alitoa mimba ikamuumiza. Hajawahi kutoa mimba na hajui mimba ina tayari mambo yameshaharibika, na ni wewe mwenyewe umejiponza kwenda kumwambia habari fulani. Mtu mwingine huko hapa unaamini mno watu. Unaenda na mtu benki kuchukua milioni 10, hajawahi kushika hata 200,000, anaweza kukodia majambazi. Haya maisha haya haya. Tuko pamoja. Mtu mwingine umefaulu tu mtihani, limekuwa tangazo la mjini. Acha, subiri mpaka wakati. Biblia inasema vitu vingine usiviamshe mpaka mahali pa kuamshwa viamshwe. Tuko pamoja. Ninaomba. Sauli akasema, ametuambia nabii wa Bwana kwamba punda wameshapatikana, lakini kwamba nimewekwa mafuta kuwa mfalme hakusema. Watu wengine wanafikiri kutangaza kila kitu ni kama sifa. Unajiumiza wakati mwingine. Mchungaji amekuita, mama mchungaji amekuita, amekwambia kitu, ebu kishike. Acha huo mwasho na harara. Sio kila mtu kumwambia kila kitu. Wengine hapa ukishapata safari tu, wiki ijayo imekuwa tangazo. Ndugu yangu, dunia hii, ninawaambia dunia hii ina mambo, ninyi tu hamjui mengine. Safari zingine nenda kwa mchungaji akuwekee mikono, mwage mke wako. Saa zingine ikibidi hata jirani yako wa karibu asijue unaenda wapi. Unaenda wapi? Nipo. Kwa nini nakuulize anataka nini? Tuko pamoja? Ninakwambia kuna mambo yameyokuta watu kwa sababu ya kutoboa siri za kwako. Hizi ni stadi za maisha. Maisha ni sanaa. Tuko pamoja? Ndio maana wakati mwingine Yesu aliwaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, alishajua walivyo. Akaambia nyinyi najua mnaniuliza kwa sababu ya kitu fulani, nyinyi ni watoto wa shetani. Sasa kuna watu wengine unawaambia sio watu wa Mungu, ni watu wa shetani, na watafanya kitu kiharibike. Tunakwenda pamoja watu wa Mungu. Sema nayapenda maisha yangu, na yathamini maisha yangu, na nitayapenda maisha yangu. Alafu sema mimi ni mzuri. Sema mimi ni mzuri. Alafu tabasamu kidogo basi. Mbona ongea umenuna? Sema mimi ni mzuri alafu na unafurahi kidogo. Hivi hujasoma Biblia inasema hivi, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Eh? Mimi nafurahi na rangi yangu hii na nywele yangu hii, sina shida, naifurahia kabisa. Yaani huniambii kitu, najiona niko vizuri. Yaani najiona na ni kweli. Yaani huniambii chochote. Naomba ujielewe wewe ni mzuri. Tuko pamoja? Yaani wewe watu wakuseme ni weza mimi ni mzuri. Siku moja nimeenda mahali nikafanywa vurugu fulani, vurugu ya kunidhalilisha fulani hivi. Nikarudi nacheka, wakabaki wanashangaa, nikasikia wanaongea, huyu mtu mwacheni hivyo hivyo. Sitaki kitu kinisumbue. Afya yangu ni mtaji wangu na moyo wangu ni mdogo sana, siwezi kuweka kila kitu, nayapenda maisha yangu. Kwa nini mtu aseme kitu afu aseme yani mimi fulani amenikera mimi? Ya nini? Nitalia ninapoomba, mambo yamekweza, haleluya. Unaomba unabubujiku na yeyuka mtu, lakini mtu amenikera na kwambia naenda kuchinja kuku nyumbani na kula kwa raha zangu. Wewe tu, wengine hapa mna hasira watu mwaka jana bado unayo. Yaani yule mtu aliniudhi. Yaani moyo wenyewe mdogo huo unataka mpaka upanuke.
Hebu YAPENDE maisha yako. Sema napenda maisha yangu na yathamini maisha yangu. Yaani hebu wakati mwingine Biblia inasema hivi, uso uliochangamka ni dawa ya ni dawa huku ndani. Sasa ukikaa umenuna wakati wote, unajua utapata vidonda vya tumbo ambavyo hukufikiria. Utapata pressure ambayo hata hukuiwazia. Tuko pamoja? Ninamalizia kwa shuhuda kidogo. Mimi mke niliyemuoa alinisumbua, yani alinikataa miaka 9. Kweli na siku moja nitakuja naye. Miaka 9. Sasa siku moja muda umekwenda sana, kumbe mimi nimeondoka niko Dar es Salaam, yeye yuko Dodoma hii. Anasema kila mchumba akija anamweka kwenye mizani, anaona mimi niko juu. Alafu hatuonani. Sasa mwaka wa kama wa 7 hivi, wa 8, nikaandika barua nikasema hivi, ninakupenda kuliko wanaokupenda. Barua hii ukiisoma ujue ninakupenda. Alafu ninaweka na stamp kwenye hii bahasha. Usiseme hukuwa na stamp. Siku zile kulikuwa hakuna email, hakuna simu, zilikuwa zile za koroga hivi kama mnakumbuka nyingi hata mzijui. Ikafika barua, alijibu haraka. Na kwamba alijibu afu na mimi nikanyamaza kimya kama sijasikia. Akaandika na nyingine. Mpaka ya tatu nikamwonea huruma, nikaona naye ameshajua mambo. Ndio nikamwambia leo hii ni mke wangu. Lakini kuja kumuuliza tumeoana ilikuwa yasema ni msichana fulani. Hajaoa, alafu akamdanganya. Akasema mtu mwenyewe huyu ameanza kazi juzi, hajajijenga, wewe ulivyo hivyo unaweza kuolewa na huyo A B C D F. Na yeye akaona kweli. Sasa na yeye akaja kushangaa, niambia hivyo alikushauri mtu hajaolewa na wewe unakubali. Sema hata siri ilikuwaje? Lakini moyoni nilikuwa nakupenda, lakini ile maneno nilikuwa nataka kuwafurahisha watu. Unaona mambo yalivyo? Yaani unataka kumfurahisha mtu mwingine, kumbe faida ni ya kwako. Sema napenda maisha yangu. Napenda maisha yangu. Ya, ninaomba hata kama mtoto wako yuko mbali leo hii, mpigie simu alafu mwambie mtoto wangu wewe ni mzuri, alafu ninakupenda, alafu wewe ni hazina kwangu, alafu wewe ni uwekezaji mzuri sana, naomba ufanye bidii masomo yako, mema yako mbele. Mpigie simu, mwambie maneno, utashangaa anasema mama unajua nimejisikia vizuri. Alafu atakupiga simu kesho, mama leo hata mtihani wangu nimefanya vizuri. Maneno yako unamwambia wewe una akili. Hivi vitu hivi hata baba mnong'ona akikaa hapa hatakupa nyundo wala hatakupa grinder, atakupa maneno naye kuambia mimi haya. Hana mashine yoyote hapa kwamba atakuja apige keke kwenye kichwa, atakwambia maneno, na maneno ni kiumbe kinachoishi. Tuko pamoja? Ninaomba YAPENDE maisha yako, alafu uwe na kaba ya ulimi. Sio kila mtu kumwambia kila habari. Sio. Sio. Alafu ujithamini. Yaani kwa mfano, unajua kuna shida, kuna watu wengine hapa tunapata shida kwa sababu gani? Mtu kwa mfano aje hapa, nizungumze kama binti yangu pale alikuwa anaimbisha. Hebu simama basi wakuone. Wewe hapa, wewe mwenyewe. Naona alivyofanya nywele zake vile na ile. Wengine hapa sema hey, anavyojiona na yeye. Yaani wengine wamejaa maneno mabaya matupu. Hebu simama wewe hapa. Wewe mwenyewe simama. Ehe. Okay, wa nyuma, samahani, huyu wa nyuma. Wewe nywele yako iko kama ya kwangu. Wewe, wewe. Unaona ile nywele ile? Kuna wengine wanapata shida hapa. Wewe una naye, anajiona na mchicha. Kwani si mchicha ule? Yaani watu hawana vitu vizuri. Alafu kwa mfano kama binti yangu simama, ameweka majongoo sio nini kichwani, anasema angalia na ile miaka yote. Yaani kuna watu wengine hawana kitu kizuri, hawana. Naomba ondoa hizo vocabulary mbaya, ondoa. Baba yangu pale hana nywele ndefu kama za kwangu. Anasema huyu naye ana manywele mengi, asiye sinyoe hata siku moja. Yaani zinabaki hivi hivi.
Yaani tuna shida. Hebu ujielewe, ujiamini, ujipende. Sema napenda maisha yangu. Unajua nyumbani kwa Bwana, wimbo wa kwanza wameimba hapa, wameimbaje wimbo wa kwanza wa sifa? Walikuwa na sifa, wameimbaje? Nini? Amani. Amani ya moyo. Kuna wengine hawataki hata kuomba, walikuwa wanaimba hapa, wanaimba tu hivi. Yaani hajui alikuwa ni maombi, hajui kwamba Mungu naomba kweli nimekuja hapa lakini sina amani, nirejeshee amani. Hana habari. Yaani mtu anatoka hapa, unatoka kanisani afu unatoka umenuna. Yaani bora ungebaki nyumbani. Yaani nyumbani kwa Bwana. Nakumbuka zamani tulikuwa tunaimba zile nyimbo, mpaka tunatoka jasho. Nalifurahi waliponiambia na twende nyumba, lakini wengine naliichukia waliponiambia twende. Wengine wamechukia kabisa. Akishasikia ibada anaona tabu. Sasa hiyo ni hasara ya kwako. Tuko pamoja? Mmefurahi? Tumepata kitu kabisa. Naomba tusimame.